Abrahamu alikuwa mzuri sana, lakini Sara alimtoa nje ya ndoa. Na Isaka naye, mimi naweza nikawafundisha vitu pamoja nawe. Abraham alioa Sara, walitengana mara mbili. Mara ya kwanza Sara alichukuliwa na Farao, ya pili akachukuliwa na Abimelech. Isaac alioa Rebeka. Rebeka alikuwa mrembo. Rebeka alikuja akachukuliwa na Abimelech. Tena Mungu anasema huyo mwanamke uliye naye achana naye. Abimelech anamwambia Isaac, mbona ulinidanganya? Unanifanya nimefanya kitendo cha kibaya zaidi. Jacob alioa Lea na Rahel. Lea alichukua ndoa ya Rahel. Lea akazaa Ruben. Ruben alipokuwa kijana akaja akalala na mpango wa kando wa Yakobo. Hiyo ndio maana Yakobo alimlaani Ruben. Mtu anaitwa Simon na mwingine anaitwa Lawi. Hawa ni watu wa vita. Alafu mwingine anaitwa Juda. Sababu Yakobo ako na mpango wa kando, MWK. Juda ambaye amechukua nyota ya babake, Juda akatoka nje akaenda akazaa na msichana mwingine. Huyo mwanamke walizaa kijana, kijana akafariki. Kijana huyo alipofariki, Juda akamwambia, mtoto wangu wa pili atakuja kukuoa. Wa pili akakosea akafa, wa tatu akakosea akafa, wa nne Juda akaogopa, akadanganya yule mwanamke anaitwa Tama. So alimwambia huyu kijana wangu akiwa mkubwa atakuoa. Kijana akawa mkubwa, Juda akasema kama wale watatu wamekufa, si hata huyu mwingine atakufa, so simpi. Huyu mwanamke aliposikia na amerudi kwao, siku moja akasikia Juda anaenda kutembea kwao, akaenda akajipamba kama kahaba. Juda alipokuja akapata mwanamke kahaba ameketi hapo, tabia za babake, mpango wa kando. Unanielewa? Akalala na huyu mwanamke. Huyu mwanamke akashika mimba. Ikasemekana, Juda akaambiwa, yule msichana wa kijana wako, yule kijana wako alikufa, ni mjamzito, ameingiwa na ukahaba. Juda akasema ashikwe auawe. Mwanamke akasema mwambieni huyu aliyesema niko na fimbo hapa, mwenye fimbo ndio mwenye mtoto. Alibaki na fimbo ya Juda. Huyo mtoto ndio ametoka kwenye uzao wa Obedi, uzao wa Jese. Unanielewa? Na Jese ni babake Daudi. Daudi alijua Jese ameoa mke ngapi? Hakujua kwenye family line mpaka kwa Juda kwenye roho ya uzinzi. Daudi akaenda akamuua Uria, akaoa Bathsheba. Hii roho ilitoka wapi? Huku. Wewe leo hii nakwambia vunja hii madhabahu, itatafuta wajukuu na vitukuu, unafikiria napiga kelele.
Daudi alipoona Mungu anapenda Solomon, mpaka Mungu akasema Solomon aitwe Jedidia, akampisha Solomon kuwa mfalme, king. Solomon alipofika umri wa mwanaume akaoa wanawake 700 na mpango wa kando mia ngapi? Tabia za babake, tabia za babu ya babu ya babu yake, tabia ya Juda, tabia ya Yakobo, tabia ya Abrahamu aliyeenda akalala na nani? Sara na nani? Mpango wa kando wa Abrahamu alikuwa anaitwa nani? Ha? Ha? Haga. Oh, umesema Kiswahili Hagari. Kwa hivyo wewe ukifikiria pastor, mimi babu yangu ndiye alikuwanga na wanawake wawili, mimi niko na mke mmoja. Kijana wako akuja kukamata hao wanawake ukiona na macho hivi. Ukipata na madhabahu mazuri, saa nzuri kama leo, nenda kwenye madhabahu mazuri, okoa watoto wako wazuri, waishi maisha mazuri. Nimekufundisha vizuri. Mimi hautanilaumu. Wewe si mwenye kupendwa na Mungu kuliko Abrahamu, au kupendwa na Mungu kuliko Solomon. Mpaka Mungu anamuuliza, wataka nikupe nini? Umefanya uamuzi wa hekima, lakini hii madhabahu ya uzinzi ilibakia. Juda anateseka nayo, anaenda kutembea nje, ajui babake naye. Mambo yalianzia huku, mamake ndiye alichukua mume wa mwenzake. Naye Ruben akaingiwa na uzinzi, akaja akalala na mpango wa kando wa Yakobo. Angalia vile hiyo familia inakaa. Na ilianzia huku. Huyu Sara ni dadake Abrahamu. Baba ngapi? Mama ndio tofauti. Kuna uwezekano alizaliwa ngapi? Ama walizaliwa wangapi? Wawili. Sababu huyu Isaac alienda akaoa kwa ndugu yake Sara. Abrahamu anaulizwa, anasema Sara ni dadangu, baba moja mama tofauti. Uchafu ulianzia huku na inawafuata, inawafuata, inawafuata. Unasikia yule ndugu analia, lakini kwao hakuna ndoa na wazazi hawasemi na hawataki kuhusika. Na ninahubiri injili hii miaka inasonga na nyinyi mnanisikia. Amueni leo mtakayetumikia. Amueni leo. Mami, nimemaliza kufundisha. Nimefundisha kitu cha maana na watu wote wameelewa. Ni mtu afanye uamuzi.